Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haya bwana, ni hatari kweli kweli, lakini yote na yote ni kwamba Rayvanny inavyoonekana ni kwamba ameanza tena mwenyewe kumchokoza Harmonize. Rayvanny ameanza tena mwenyewe kumchokoza Harmonize, kitu ambacho watu wanasema kwamba akija kujibiwa aanze kulalamika kwamba bwana anaonewa. Unaona bwana anamchokeza Harmonize, alafu Harmonize akimjibu Rayvanny anaanza kusema anaonewa. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Rayvanny jana alikuwa na show yake kule Moshi, na katika kuperform kwake bwana, tunafahamu aga kuna zile freestyle ambazo aga anazipiga Rayvanny, au sio? Ya, na katika zile freestyle bwana, ikatokea akaanza kumchana Kajala Masanja alivyoachana na Harmonize. Unaona bwana, akasema walikuwa wanajianika kwenye majim kila siku kutafuta six packs na kufanya fanyaje, lakini mwisho wa siku walikuja kupigana chini, na sasa hivi Harmonize anaposti anaweka mabango huko kwamba yupo single. Unaona bwana, so ilikuwa ni freestyle ambapo kiukweli watu wengi wameanza kumvaa Rayvanny kwamba anamchokoza mwenyewe, akija kujibiwa anaanza kulialia. Jamaa yeye alisema hivi
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, nyanyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo,
Unaona bwana, hapa pote anamsema Harmonize.
wako barabarani wako singo.
Sasa hivi wanatangaza mabarabarani kwamba wapo single.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo.
Sasa baada ya Rayvanny kuwa amesema hivyo, comment za waja hapa ni nyingi kweli kweli, wakijaribu kumwambia Rayvanny anamchokoza mwenyewe Harmonize, mwisho wa siku akijibiwa anaanza kulialia. Yakaja akasema kwamba ila sijawahi kumuelewa Vanny Boy aisee, sijui anaimbaga nini aisee, ila anyway ndo star wetu, tutafanyaje sasa? Yakaja akasema msanii pekee mwenye BET Tanzania. Yakaja akasema huyo ni mtoto, huyo mtoto wa Arusha, kwa sababu kwamba hujui mziki wewe mtoto 2005. Kwa sababu kwamba imagine hujawahi kumuelewa lakini bado ndo msanii bongo anayeongoza kwa kusikilizwa. Tatizo liko wapi hapo? Kwa sababu kwamba ukimtoa Mondi kila platform Rayvanny ndo anaongoza: Spotify, Boomplay, Deezer, Shazam, YouTube, Kasoro, Audiomack tu. Kama unabisha naenda kaangalie. Kwa sababu kwamba acha ujinga Rayvanny Rayvanny kwamba acha ujinga Ray akamshinda Harmonize, Deezer na Audiomack tangu mwaka gani? Usiwe mjinga, angalia Deezer, Harmonize ameshinda. Ukianza na followers, ukija Audiomack total streams Harmonize amemzidi karibu milioni 12, lakini Spotify kwamba Spotify huko ni Mondi. Anasema kwamba huwezi kulinganisha Rayvanny kwa total streams na Harmonize. Mwingine akaja akasema huyu mwamba ili ahit anategemea sana kumdisi Harmonize kwenye kiki, la sivyo atapotea kweli kweli. Anasema kila mtu anamtegemea mkubwa wake, kwamba Harmonize anamtegemea mkubwa wake ambaye ni Diamond, Rayvanny anamtegemea mkubwa wake Harmonize. Kwa sababu kwamba wanategemeana wote mpaka Diamond Platnumz anawategemea hawa. Kwa sababu kwamba dogo hajielewi siku hizi, anapenda sana mabifu na Harmonize badala ya kupiga kazi. Huyu mwingine akaja akasema hii atamjibu, kwamba hii hatamjibu, atakayemjibu labda ni Ibra. Huyu akaja akasema huyu mwamba ili ahiti anamtegemea Harmonize kwenye kiki, la sivyo atapotea. Amerudia comment kwa sababu kwamba hata Rayvanny chawa afanye vipi kamwe hawezi kumfikia mnyama mkali Konde. Anasema piga majungu yako ila huwezi fika wala kumfikia jeshi la mtu mmoja. Huyu akaja akasema kwamba anasema mistari imeisha, anaanza kutembelea jina la mwenzake, anaanza kutembelea jina la mwenzake, mbwa huyo, kama hawezi hawezi tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba sipojibu hii Harmonize nipo pale nimekaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba naye anakela bwana, kazi kumsema sema tu mwenzake.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ushawahi muona Rema anapanda jukwani alafu anaanza kumdisi Wizkid? Ushamba tu wa kudisiana na mambo ya kike unayakuta Bongo. Kesho na kesho kutwa wanataka ndo washindane na kina Burna Boy kwenye Grammy Award. Anasema kwamba my we anasema utasafa sana. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Hasa kwamba Harmonize asiniangushe, da huyu mtoto mpumbavu sana, anataka kumfanyaje bosi wangu. Yeye akaja akasema sasa huyo Rayvanny ana akili kweli? Hajui kama kumtukana bosi wake Mondi naye kwamba hajui kama kamtukana bosi wake Mondi naye si alipitia hayo, akawa anachanua na nywele kwamba akawa anachanua na unywele wa Tanasha, anavaa chupi za Tanasha. Yeye huyo katoa na nyimbo, mambo mengine ni ya kujizalilisha wenyewe, sijui maana gani hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mpuuzi huyu ana akili za kisoda, asina muhusu nini kama Harmonize aliachana na hao. Pia akaja akasema kwamba tuseme tu kweli, Konde aliuteka muji wa Moshi. Huyu akaja mwingine akaja akasema kuna wengine waliposti picha kwa maringo wakiwa gym wananyanyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six packs za kwenye uringo. Sasa hivi wanaweka mabango mabarabarani kwamba wapo single. Ndio kitu ambacho Rayvanny ameweza kukiimba. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Mnyakyusa moja sawa na Wamakonde 9, gunia moja la korosho na nyongeza. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kanatafuta kiki. Kanatafuta kiki sio kachokozi. Kwa sababu kwamba umeanza taratibu kutumia kwamba ameanza taarabu, okay? Tutamuita Asha Mashauzi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.